Kutoka mtaani Githurai hapa jijini Nairobi anadai haki baada ya watoto wake wawili kuaga dunia katika hali isiyoeleweka. Juhudi zake za kutafuta haki zimegonga mwamba baada ya kuzungushwa na maafisa wa polisi waliohusika na uchunguzi huo, huku mkewe waliyetengana naye akidaiwa kuwa mshukiwa mkuu katika kisa hiki.
James Mwangi ambaye ni baba wa watoto wawili sasa hana wa kumuita mwana baada ya watoto wake wote wawili kupoteza maisha yao katika mazingira tatanishi. Inakisiwa kwamba watoto hao wawili, mvulana na msichana wa miaka 4 na 9 mtawalia, waliripotiwa kupoteza maisha yao siku ya Ijumaa wiki iliyopita.
We lost two miners within Githurai 45 who were found in a house being unconscious, and they were rushed to the hospital.
Result wakati ilitoka iliashiria kwamba watoto hawakuuawa kwa kunyongwa, watoto hawakuuawa kwa kupigwa, lakini inaashiria kwamba kuna kitu kibaya walitumia katika vyakula ambacho hakiwezi weza kujulikana kabla result hazijatoka kwa government chemistry. Wakati tulipoa postmortem ilitoka, tuliomba tusaidiwe na hizi form za postmortem kwa sababu ilikuwa imemalizika, tupewe ile form. Afisa ambaye ni mchunguzi wa hii kesi alituambia hatuwezi pewa na hiyo ni mali ya serikali.
Kulingana na Mwangi, watoto wake walikuwa wanaishi na mama yao kwa jina Caroline Nzilani Mulwa baada ya wao kutengana. Mwangi anasema kuwa Caroline alimwarifu kuhusiana na vifo vya watoto hao siku ya Ijumaa na kwamba wamekimbizwa katika hospitali za St John's na Penda mtawalia.
Niliweza kupigiwa na mama watoto simu saa 2 ya usiku na dakika 37 kunijulisha ya kwamba amefika nyumbani na kupata watoto wako unconscious. Na wakati nilijaribu kumfuatilia aliniambia nikuje tu. Nikamwambia basi niambie, nikuje na fedha ama nikuje na rafiki? Akaniambia we kuja tu.
Juhudi za Caroline kumshawishi John kupiga ripoti katika ofisi za chifu ziligonga mwamba, kwani baba huyo alifululiza hadi hospitali ya St John's ambapo mtoto wake wa kike alikuwa amelazwa. Na hapo ndipo Mwangi alipata kujua bayana kuwa watoto wake walifikishwa hospitalini wakati tayari wameshaaga dunia.
Walipokuwa wanatuelezea kilichotokea katika watoto wale, alituambia kwamba watoto walifika mahali pale kama wamefariki, na hawa watoto hawakufanyiwa huyo mtoto hakufanyiwa chochote katika hospitalini. Na wakati tulipokuwa tunaongea, mama watoto alitoa mtoto na wakakimbia mochari KU.
Kwa sasa anaomba upasuaji ufanyike ili kubaini chanzo cha maafa hayo. Aidha, wakaguzi wa maiti wanakisia kuwa watoto hao huenda walipewa sumu, hali ambayo itabainika tu iwapo uchunguzi zaidi wa sampuli utafanyika.
So far, the postmortem has been done, conducted on the two bodies. We are still waiting for the results so that we can determine actually what caused the death of these two miners.
Gladys Koech, Runinga ya.